Naam, anasema mtunzi swali namba 4, imla alfaragha, jaza sehemu zilizokuwa wazi, fima yali, katika yale yanayofuata, biwadhi kalimatin munasibatin, kwa kuweka neno lenye kunasibiana. Kwa hiyo hapa sasa ametupa maneno 10 hayo, inabidi wewe sasa uweke neno lenye alif na lam liwe neno la mwanzo sentence. Kwa namba 1 hapa ameandika nadhifun. Nadhifun ni safi. Kwa hiyo utaangalia neno gani uweke hapa ili sentence ilete maana. Kwa unaweza kusema alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Namba 2, maksurun, imevunjwa. Maksurun. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaweza kusema labda alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Namba 3, baridun, ya baridi. Baridun, ya baridi. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaweza kusema almau baridun, maji ni ya baridi. Au ukasema allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Au ukasema alasiru baridun, juisi ni ya baridi. Asirun, neno hili tulisoma kwenye maneno yale ya ziada hapo nyuma, lakini halipo kwenye kitabu, ni maneno ya ziada ambayo tuliyatoa insha. Namba 4, qaribun, ipo karibu. Unaweza kusema almasjidu qaribun, msikiti upo karibu. Almasjidu qaribun, msikiti upo karibu. Au kusema albaitu qaribun, nyumba ipo karibu. Namba 5, baidun, iko mbali. Unaweza kusema an-najmu baidun, nyota iko mbali. Au kusema al-qamaru baidun, mwezi uko mbali. Namba 6, waqifun, aliyesimama. Unasema al-imamu waqifun, imam ni aliyesimama, mwenye kusimama. Au al-mudarris waqifun, mwalimu ni mwenye kusimama, mfano hivi. Namba 7 ni jalisun, amekaa, mwenye kukaa yule. Unasema alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. At-tabibu jalisun, daktari ni mwenye kukaa. Ar-rajulu jalisun, mwanaume ni mwenye kukaa, mfano hivi. Namba 8, kabirun, kubwa. Unaweza kusema hapo alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Au kusema alqamaru kabirun, mwezi ni mkubwa. An-najmu kabirun, nyota ni kubwa. Alhatifu kabirun, simu ni kubwa, mfano hivyo. Namba 9, qadimun, ya zamani. Kwa hiyo unaweza kusema alqalamu qadimun, kalamu ni ya zamani. Au kusema alhatifu qadimun, simu ni ya zamani, mtu mwenye simu ambayo imechoka ya zamani. Alhatifu qadimun, simu ya zamani, nunua mpya. Namba 10, jadidun, mpya. Unaweza kusema almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Alustadhu, almudarrisu, almuallimu, maneno yote ni mwalimu. Alustadhu jadidun, alqalamu jadidun, na mfano hivyo. Kisha nasema mtunzi alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Alqamaru, mwezi, mwezi huu. Nadhifun ni safi au nadhifu. Nadhifun safi. Kabirun kubwa. Khafifun nyepesi. Jadidun mpya. Harun ya moto. Harun ya moto. Maftuhun iliyofunguliwa. Maftuhun iliyofunguliwa. Jamilun mzuri au mzuri. Qadimun ya zamani au kongwe. Baridun ya baridi. Maksurun iliyovunjwa. Maksurun iliyovunjwa. Waqifun mwenye kusimama. Waqifun mwenye kusimama. Wasikhun chafu. Wasikhun ni chafu. Saghirun ndogo au mdogo. Saghirun ndogo au mdogo. Thaqilun nzito. Thaqilun nzito. Jalisun mwenye kukaa. Jalisun mwenye kukaa. Kisha akaandika Sheikh hapo najmun nyota. Najmun nyota. Kisha akaandika mbele an-najmu kwa alif na lam. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa haikuwa na alif na lam, ikawa na dhamma mbili. Baada ya kuweka alif na lam ikawa na dhamma moja. An-najmu nyota. Dikun, dikun ni nini? Jogoo. Dikun jogoo. Mbele hapo kaweka alif na lam ikawa adiku. Adiku jogoo. Rajulun mwanaume. Rajulun mwanaume. Akaweka alif na lam mbele hapo ikawa arrajulu. Arrajulu mwanaume. Talibun mwanafunzi. Talibun mwanafunzi. Mbele akaweka alif na lam ikawa at-talibu mwanafunzi. Naam, anaendelea Sheikh anasema namba 1 sentence, ametupa sentence hapo. An-najmu ba'idun, nyota iko mbali. An-najmu ba'idun, nyota iko mbali.
Namba mbili, arrajulu waqifun, mtu ni mwenye kusimama au mwanaume ni mwenye kusimama. Arrajulu waqifun, mwanaume ni mwenye kusimama. Namba tatu, as-sukkaru hulwun, sukari ni tamu. As-sukkaru hulwun, hulwun maana yake ni tamu, ladha hii ya sukari, ladha ya utamu. As-sukkaru hulwun, sukari ni tamu. At-talibu maridhun, neno jipya hilo. Maridhun ni mgonjwa. Kwa at-talibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. At-talibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. Addiku jamilun, jogoo ni mzuri. Addiku jamilun, jogoo ni mzuri. Ad-daftaru jadidun, daftari ni jipya. Ad-daftaru jadidun, daftari ni jipya. Daftaru ni daftari, kitabu ni kitabu. Daftaru jadidun, daftari ni jipya. Attajiru ghaniyun, namba saba hiyo, mfanyabiashara ni tajiri. Kwa neno tajirun kwenye biashara, kwenye Kiarabu ni mfanyabiashara. Tajirun mfanyabiashara. Halafu ghaniyun ndio tajiri. Ghaniyun ndio tajiri. Kwa attajiru ghaniyun, mfanyabiashara ni tajiri. Neno jipya pia hilo, ghaniyun neno jipya. Ad-dukkanu maftuhun, duka limefunguliwa. Ad-dukkanu maftuhun, duka limefunguliwa. Ad-dukkanu ni duka. Ad-dukkanu maftuhun, duka limefunguliwa. Alwaladu faqirun, mtoto ni fakiri. Alwaladu faqirun, mtoto ni fakiri. At-tufahu ladhidhun, tufahun ni apple. Apple au wengine wanaita tufaa. At-tufahu ladhidhun, apple ni lenye ladha. Ladhidhun ni kitu chenye ladha. Kwa inaweza kuwa either ladha ya utamu au ladha ya uchungu au ladha ya chumvi chumvi. Kwa hiyo ladha ziko tofauti, lakini ile ya mwanzo hulwun ni tamu, utamu. Kwa atufahu ladhidhun, le apple ni lenye ladha. Namba 11, at-tabibu tawilun, daktari ni mrefu. Tawilun ni mrefu. Walmaridhu qasirun, na mgonjwa ni mfupi. At-tabibu tawilun walmaridhu qasirun, daktari ni mrefu na mgonjwa ni mfupi. Kisha anaendelea anasema tamarini, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike, ma'a dhabti awakhiri kalimati, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Kama mwanzo, kwenye dhamma moja utaweka dhamma moja, kwenye dhamma mbili utaweka dhamma mbili. Ingawa hizi zote tunaona zina alif na lam, kwa hiyo itakuwa zote zitakuwa na dhamma moja. Albabu, mlango. Atajiru, mfanyabiashara huyo, sio tajiri, mfanyabiashara. Najmu, nyota. Alqamaru, mwezi. Adiku, jogoo. Adiku, jogoo. Almau, maji. Asariru, kitanda. Ulisoma mwanzo kule. Asariru. Albaitu, nyumba. Almasjidu, msikiti. Arrajulu, mtu au mwanaume. Asukaru, sukari. Alwaraqu, karatasi. Imla, swali jingine, imla alfaragha, jaza sehemu za wazi, fi mayali, katika yafuatayo, biwadhi kalimatin munasibatin, kwa kuweka neno lenye kunasibiana. Kwa unaangalia neno gani linaendana na haya maneno hapa. Namba moja ni ghaniyun, tajiri. Unaweza kusema atajiru ghaniyun, mfanyabiashara ni tajiri. Au kasema almudarrisu ghaniyun, mwalimu ni tajiri. Alimamu ghaniyun, imamu ni tajiri. Atabibu ghaniyun, daktari ni tajiri, na mfano hivyo. Namba mbili, hulwun, tamu. Hulwun, utasema as-sukkaru hulwun, sukari ni tamu. As-sukkaru hulwun, sukari ni tamu. Au ukasema al-asiru hulwun, juisi ni tamu. Al-asiru hulwun, juisi ni tamu. Namba tatu, maridhun, mgonjwa. At-talibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. Au alwaladu maridhun, mtoto ni mgonjwa. Na mfano hivyo. Ladhidhun, yenye ladha. Ladhidhun, unaweza kusema kama yale alivyosema juu pale, atufahu ladhidhun, apple ni lenye ladha. Au kuweka maneno yako kusema ashayu ladhidhun, chai yenye ladha. Huenda sio tamu lakini ina ladha nzuri. Ashayu ladhidhun. Namba tano, tawilun, mrefu. Utasema hapo at-talibu tawilun, mwanafunzi ni mrefu. Au al-mudarrisu tawilun, mwalimu ni mrefu. Au at-tabibu tawilun, daktari ni mrefu. Qasirun, fupi. Kwa hiyo unaweza kusema alwaladu qasirun, mtoto ni mfupi. Alwaladu qasirun, mtoto ni mfupi. Naam. Swali namba tatu nasema ikhtar kalimatan, chagua neno min alqaimati ba, kutoka kwenye orodha ya pili huku b, Tunasibu alkalimata allati fi alqaimati alif, neno ambalo linanasibiana na neno jingine lilokuwepo kwenye orodha ya alif, orodha hii ya kwanza. Kwa tuna orodha mbili hapa. Orodha ya kwanza ni atalibu, mwanafunzi; addukan, duka; atufahu, epo; almau, maji; alhajaru, jiwe; alqalamu. Kwa unaangalia neno gani hapa linaendana na haya maneno kwanza sentence. Kwa unaweza kusema atalibu, mwanafunzi. Angalia huku utaona ni neno maridhun, mgonjwa. Kwa tusema atalibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. Namba mbili, addukanu, duka. Addukanu, duka. Ukiangalia huku ni maftuhun, addukanu maftuhun, duka limefunguliwa. Namba tatu, atufahu, epo. Atufahu ladhidhun, neno ambalo linaendana nalo ladhidhun, lenye ladha. Atufahu ladhidhun. Almau, almau itakuwa ni almau harun, maji ni ya moto. Almau harun, maji ni ya moto. Alhajaru, jiwe. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Alqalamu, kalamu. Alqalamu, kalamu, kitazama hapo itakuwa ni maksurun. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Alkalimatu jadidatu, maneno mapya. Hulwun, tamu. Hulwun, tamu. Tawilun, mrefu au ndefu. Maridhun, mgonjwa. Faqirun, fakiri. Addukanu, duka. Qasirun, mfupi. Qasirun, mfupi au fupi. Ghaniyun, tajiri. Ghaniyun ni tajiri. Na atufahu ni apple au tufaa. Atufahu, apple au tufaa.